Yes, ile siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiri sana hapa Mona Lounge ambayo anafanya show Harmonize na tuna DJ SEVEN hapa tunapiga naye story nyingi sana. Nakwaje mzee?
Mambo vipi?
Kwanza nikupe pongezi kubwa sana. Umefanya Harmonize anafanya vizuri sana kwenye stage.
Yeah, sure, definitely.
Kuna kama wiki moja hivi ama mwezi umetimia umeposti kusema kuna ngoma ambayo unafanya na Harmonize. Tutegemee lini ile ngoma?
Tulikuwa tunasubiri mwezi mtukufu uishe. Na sasa hivi mwezi mtukufu tumemaliza salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nadhani sasa hapa tunaweza tukapanga tarehe rasmi ya kutoa, nadhani soon, kwa sababu ni ngoma ambayo ni ngoma ndio ngoma ambayo itakuwa imetoka kwa DJ SEVEN rasmi, so lazima tupange jinsi ya kui launch. So tunapanga tarehe, lakini haitachukua muda mrefu sana. Nadhani kabla ya mwezi wa 7 tunaweza tukawa tumefanya kitu. Yeah.
Watu wengi wanakufahamu kwamba ni official DJ wa Harmonize, ila this time tunaona uko kwenye Block 89 ya Wasafi FM, ikoje?
Yeah, Harmonize anatokea Wasafi, WCB na Wasafi Media ni mali ya Wasafi WCB ambaye mmiliki wake ni Diamond. So unaponiona hapo usiwe surprised. So ndio maana niko pale kwa sababu ni nafanya kazi pale kama DJ wa media, pia nafanya kazi na Harmonize.
Tumeona this time Jose Mipango amepewa zawadi ya gari. Kwa upande wako ni zawadi gani ambayo Harmonize ameshawahi kukupa labda?
Hata hiyo ngoma ambayo nilifanya naye ni zawadi tosha ambayo inaweza nikanunua hata magari 10. So nadhani hiyo ndio best gift to me kwa sababu itaenda sehemu nyingi sana ambapo kila mtu atakuwa anaelewa. So nadhani hiyo ni best gift.
Neno moja kwa watu ambao wanakupitia this time kupitia Shingo TV.
Watu wasubiri ngoma kali, DJ SEVEN featuring Harmonize and Khaligraph.